Niko press kidogo, upepo mwingi, lakini naamini tutaelewana vizuri kabisa. Leo Zarina Hassan ameamua kutoa jibu na ni onyo pia kwa watu wote ambao mmekuwa mnakutana na hii kasumba. Ukiachana na hizi ngendembo nyingine kibao ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kuchafuliana pia CV. So Zarina Hassan amekuja na majibu ya watu wote ambao wamekutana hichi kitendo. Naamini pia inawezekana wewe ni moja kati ya washikaji ambao umekuwa ukifuatilia michongo ya kusaidiwa pia hizi michongo maybe za scholarship na vitu vingine kibao, lakini pia kuunganishwa na biashara zingine kibao za kimitandao, na limekuwa linatumika kinomanoma jina la Zarina the Boss Lady. Unakumbuka mchongo ambao ulimkuta Zari the Boss Lady South Africa baada ya kuhusishwa na kuwadhulumu wanafunzi kupitia chuo ambacho ilikuwa inasadikika Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady anakimiliki. Baadaye mpaka serikali ya SA ikawa kama inaingilia kati hivi kutokea South Africa. Madam Mange Kimambi alikuja juu ile kinomanoma akamuita tapeli na majina mengine kibao. Nafikiri Zari the Boss Lady alijisikia vibaya ile kinomanoma kutokana na tuhuma ambazo zimekuwa zinaendelea. As I told you before kwamba niko press kidogo ambayo ina upepo mwingi na nini, lakini mwisho wa siku ni kuhakikisha kila kitu kinakaa fresh. Ni katika kufuatilia pia hizi harakati ambazo Zarina Hassan mwenyewe amekuwa anagumiana nazo kuhusiana pia na utapeli na nini. Nafikiri pia hajapendezewa na kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kupitia mitandao hii ya kijamii. Sasa watu wengi wamekuwa wanatapeliwa, na ukipita kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri especially Instagram utakutana na majina mengi sana ya watu maarufu ambazo ni account fake. Yani ukipita kunako Instagram unakutana na Zari kama 200 fulani hivi. Sasa inakuwaje ili uweze kujua yupi ni Zari mwenyewe original, kwamba huyu sasa ndo Zari OG. Unajuaje? Mara nyingi huwe unazingatia sana akaunti ambazo ziko na verification tiki, ambapo utacheki pale juu utaona kuna verification fulani ambayo ni kijitiki kinakuwa cha blue. So hiyo mara nyingi inakuwa ndo akaunti ya mtu mwenyewe muhusika, na followers pia wanakuwa ni wa kutosha. Mfano sasa hivi Zari yuko na followers wa kutosha wengi sana, zaidi ya milioni 6 na upuuzi mbele huko. Nadhani kama milioni 8 sasa hivi. Sijacheki vizuri hapa, nitacheki leo halafu nitakutel kwenye kipindi ambacho kinafuata. Nitakwambia na followers wangapi, lakini nafikiri kama milioni 8 na kuendelea. Kwa hiyo ni rahisi kama wewe ni mjanja pia kuelewa Zarina Hassan anamiliki followers wangapi. Kupitia ukurasa wa Instagram ametoa warning. Nafikiri hii ni mara ya mwisho sasa kwa watu ambao mmekuwa hamtaki kuelewa ama uelewa wenu umekuwa mdogo pia. Hii itakuwa ni warning ya mwisho kutoka kwa The Boss Lady mwenyewe. Amefunguka na kuachana watu wote ambao mmekuwa mnadhulumiwa. Kuna dada ambaye amefunguka hapa, amekuja kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady. Nafikiri baada sasa kushtuka kwamba hii original account ya Zari the Boss Lady ni ipi, akaja hapa na Zarina mwenyewe ameandika kwamba public warning pia, na huyu dada anajulikana kama nafikiri jina lake limekuwa hidden kidogo, limefichwa na Zari mwenyewe The Boss Lady hajataka kumweka wazi. Nimejaribu kulifuatilia hapa lakini kidogo imekuwa shida kulipata, lakini naomba ufahamu kwamba hii ni kwa niaba yake huyu dada, lakini na wengine wote ambao mmekuwa mnaambiwa kwamba Zari the Boss Lady atawaunganisheni sijui kwenye connection za nini na biashara nyingine za kimitandao, mambo ya forex trade. Na ameandika pia don't do forex trade, lakini pia ameandika it's the first century, nafikiri ni 20 century, 21 century, ambayo ameandika stop trusting strangers on the internet. Unajua kumekuwa na hawa jamaa ambao ni walanguaji, ni waite au vipi bwana, kwa sababu wanatumia Zari the Boss Lady mara nyingi sana, na kuna watu wanaoamini wanatumia miji fedha kwa ajili ya kukonektiwa duniani huko, na wengine wanaomba kuunganishwa kwenye chuo ambacho Zari mwenyewe alisema anakimiliki. Kwa hiyo mambo ni mengi kinomanoma ambayo ukifuatilia sasa kiundani unaona kabisa wanamtafutia matatizo Zari mwenyewe the Boss Lady kupitia chuo chake, kwa sababu ni michongo ambayo yeye mwenyewe sasa hivi Hahusiki nayo jamani. So tuelewane vizuri hapa, hajihusishi na hili. Kwa hiyo ogopa matapeli. Unajua zile kuna tunaandikiwaga mtaani, nyumba hii haiuzi, ogopa matapeli. So Zari hajihusishi na hizi michongo. Gossip Unlocked tumejitahidi na tumehusika kwenye kusogezea story hii ya leo, na ufahamu pia kwamba kama ulikuwa na mpango wa kusaidiwa kitu kama hiki na The Boss Lady mwenyewe hajihusishi kabisa na huu mchongo. Tukiwa bado tunafuatilia details kiundani, tutakufahamisha zaidi, na ndio maana leo unanisikia sehemu fulani hivi kwa sababu unataka kuweka mambo clear. See you tomorrow next time, na amini kwamba tutakuwa pamoja pia.